Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Asante, tukae. Asante sana afisa biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mtu anakuwa excited hapa anapokuja, na afisa biashara alipokuja hapa alikuwa excited, lakini akasema katika kupeleka huduma zetu akasahau kumtaja mkuu wa kitengo cha huduma, na mimi naomba nimtaje Yolanda. Mheshimiwa Paul Makonda, mbunge, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Joseph Kusaga, mtendaji mkuu wa Clouds Media. Ndugu yangu Boyford Mtimsakwa, jina zuri sana, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Alliance. Ndugu yetu Joshua Moshi, mkurugenzi mtendaji wa Infocus. Boma la Bara, afisa biashara wetu mkuu. Mr. Bruce Mwile, mkurugenzi mkuu uendeshaji. Bwana Shekanabo, afisa fedha mkuu. Dada yetu Yolanda, mkuu wa kitengo cha huduma. Lakini mtu wa jambo lake Jocelyn Kamuhanda, mkuu wa masoko. Nimeona ndugu yangu hapa, karibu sana. Nafurahi kuona kujumuika nasi. Tambue na nitambue uwepo wako kwa kina. Wakurugenzi mbalimbali wa vitengo, wakuu wa kanda, zone manager namuona Bwana Boberwa, lakini naona wakuu wa vitengo mbalimbali, branch managers, lakini naona wadau wetu wakubwa sana ambao ni content creators. Tambue uwepo wenu. Ni watambue sana wasanii waliopo humu ndani pamoja na waandishi wa habari. Niseme habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu yetu imebadilika kidogo. Siku hii tunasema CRDB ni mimi. Nitaanza tena, mtanifuata mnao, ili mheshimiwa naye kuanzia leo, make mheshimiwa wetu sio kwamba ni mdau, ila ni mbia. Ngoja nitumie neno hilo wa CRDB. CRDB ni mimi, CRDB ni sisi sote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa uhai na afya, lakini nikushukuru sana sana wewe kipekee kwa kutenga muda wako, kwa kujibidisha kutoka Dodoma asubuhi na kuweza kufika kwa jambo letu hili ambalo ni muhimu. Nadhani usingeweza kufanya hivyo kama sio mapenzi mema ulionayo. Lakini faraja yetu zaidi ni kwa sababu jambo hili ina uhalisia wa usimamizi wako katika wizara. Tunafahamu sana una majukumu mengi, na hasa kipindi hiki ambacho wizara yako inasimamia matukio makubwa ya nchi yetu kuwahi kutokea ambayo tunatarajia AFCON, maandalizi makubwa, lakini namba pili Miss World. Tumekuwa tukiona kwenye TV, lakini nadhani Mungu akitupa afya tapata fursa ya kushiriki kuiona. Haya yote yanatosha kufanya uwe busy kuliko kuja hapa. Vile vile naomba niwashukuru sana wadau wetu na hasa Clouds Media ambao wamekuwa wadau wetu wakubwa, pamoja na Infocus ambao wameshiriki kwa karibu. Lakini niwashukuru sana vyombo vya habari kwa kutenga muda wenu kuja kujumuika nasi katika safari yetu hii ya Zogo Mchongo namba 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku zote CRDB tunaitabanaisha kama benki na zaidi ya benki. Hayo yamefanyika kwa vitendo, kwa sababu CRDB ukienda mtaani utakuta kitu cha CRDB Bank, CRDB Foundation, CRDB Insurance, yote yatoshe kwamba sasa jina la CRDB ni zaidi ya benki. Lakini pamoja na hayo, tunafahamu kwamba pamoja na kutoa huduma zetu za benki, watumiaji wengi ni Watanzania, na huduma hizi si bidhaa bali ni uelewa. Lakini ukiangalia katika falsafa ya ujumuishi wa kifedha au inclusive financial services, wengi tumekuwa tukijitabanaisha kwamba tuko popote, kwa maana ya kuwa na matawi mengi, kwa maana ya kuwa na ma ATM mengi, na ndio imekuwa sifa yetu kubwa na sifa ya wengi sana. Lakini tunafahamu kwa mizania ya sasa hiyo philosophy inataka kubadilika. Benki yetu ya CRDB imekuwa ni mdau mkubwa wa kuamini sana kwenye ubunifu. Na hivyo ukiona teknolojia inabadilika, inaendelea kukua, sifa ya kuwa na matawi mengi mwisho itafanya nini? Itapungua. Kwa kuna haja ya kuwa na ubunifu pekee wa kuona ni jinsi gani ya kutoa huduma hizo. Sasa hivi huhitaji kuja benki kupata huduma. Sasa hivi unaweza usije benki hata kuomba mkopo. Sasa kusema nipo tawi Sumbawanga inaweza ikawa sio sifa sana, japo ni muhimu sana kuwa na sehemu za kutolea huduma. Kutokana na hiyo, kuna haja ya kufanya mabadiliko kutokana na teknolojia, na nimpongeze mkuu wa kitengo chetu cha masoko na wataalamu wetu kwa maana ya kuja na hili ambayo tunalizindua leo. Hii tunalozindua leo ina maana kubwa na nitaisemea. Kwa hiyo tunapoingia kwenye zama za kidijitali na tunapoingia kwenye zama za artificial intelligence, na sasa hivi wengi unaweza ukaandika ripoti nzuri sana ukaitoa, lakini ukasema nimeandika, kumbe sio wewe, umesaidiwa na akili za ziada. Sasa hapo wengi wanasema akili mnembe. Lazima tuwe tofauti na huduma zetu. Lazima tubadilishe jinsi tunavyotoa huduma, lazima tubadilishe tunavyowafikia wateja, lazima tubadilishe kujenga jamii inayoelewa. Na hivyo lazima tuhakikishe kwamba jamii tunayohudumia inajifunza kitofauti, inapata fursa kwa njia tofauti. Na mimi nasema zogo mchongo sio zogo, ni mchongo, ni fursa. Kwa na imani italeta tija zaidi. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, jamii bado ipo kubwa ambayo bado kutokana na teknolojia ina hisia ya woga. Wanafahamu kuwa na woga kwa kitu usichokijua. Sio kwamba ni mwoga, ila tu unahisi wewe mwoga. Na wengi bado ambao hawajapata elimu ya teknolojia wanakuwa ni waoga, na wengi wanakuwa ni waoga kutumia fursa zilizopo katika dijitali. Na ndio maana nawapongeza sana content creator ambao ni wadau wako wakubwa. Wamekuwa na maudhui mengi mazuri ya kufundisha umuhimu wa fursa mbalimbali kupitia maudhui wanayotengeneza. Kwa hiyo tuna haja ya kubadilika na ndio lengo letu la CRDB. Pamoja na mabadiliko hayo, huwezi kuwa na mafanikio bila kuwa na akili nzuri ya utunzaji wa fedha au kujua umuhimu wa jambo hilo. Na tunaamini maarifa atakayotoa kipindi hiki yatasaidia sana kujenga maarifa hayo. Ndio mgeni rasmi, sisi tunafahamu kabisa umuhimu wa content creator. Na kabla sijaenda mbali tu, nipongeze sana wizara yako. Kwanza ni wizara ambayo imeleta mabadiliko makubwa kwa sababu inadili na watu wengi wa Tanzania wengi wenye mahitaji tofauti. Na hivyo inahitaji kuwa na wasimamizi wenye ubunifu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sijui ulisomea wapi ubunifu, lakini unaongoza sana katika eneo hilo. Na naomba nikupongeze kwa sababu katikati hapa nilipata nafasi ya kwenda Dodoma. Kulikuwa na wiki ya utumishi nadhani umma kule Dodoma, maonyesho makubwa sana. For the first time, naomba ni declare, sio kwa ubaya, nilipotembea banda lako ndo mara ya kwanza mimi tangu nipite banda lililokuwa limejipanga vizuri kwa maeneo yote muhimu, na wataalamu walikuwepo kufundisha mambo mbalimbali, lakini kulikuwa na mshikamano, and that's why the value of partnership becomes critical. Unakuta huduma sio mtambuka tena, ila zinapatikana kirahisi. Kwa naomba nikupongeze sana sana. Ukweli ni kwamba huduma za kifedha zinapokuwa rahisi kuwafikia wananchi walio wengi, ndivyo wananchi wanavyohitaji maarifa ya ziada ya kuzitumia kwa busara, weledi na umakini. Fedha zinapohama kutoka kwenye akaunti moja kwenda kwenye akaunti nyingine kupitia simu ya mkononi, basi elimu ya fedha na lazima ihame kutoka kwenye vitabu na semina kwenda walipo wananchi wengi zaidi kupitia aidha televisheni au mitandao ya kijamii au kwenye majukwaa ya kidijitali au kwenye maudhui yanayowafurahisha kuyasikiliza. Ukikaa kwenye TV ukaangalia Zogo Mchongo, unahisi labda Bongo Search imeanza, alafu unahisi labda ni watu wengine lakini ukija kuangalia unaangalia CRDB. Sema hawa jamaa mbona siwaelewi? Na ndio maana akisema ukaa sebuleni kama familia mnaangalia TV, mnaanza kuvutiwa. Katika kusikiliza kuna mafundisho ya kifamilia, lakini kuna mafundisho ya fursa ambazo husikii, na kuna mafundisho kwa waliofanikiwa, na hilo ndio lengo letu kubwa zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi sisi sio kwamba tunauza bidhaa au tunafundisha bidhaa, sijui mikopo huko tumetoka, kwa sababu hiyo tayari inajulikana. Sasa hivi ni elimu zaidi ya kidijitali, na ndio lengo letu kubwa ambayo tunayo. Kwa tunafahamu kwamba mteja mwenye maarifa ndiye mteja mwenye uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Pia jamii yenye maarifa ndiyo jamii inayokuza uchumi wa maarifa. Tunapokwenda kwenye Vision 2050, lazima Watanzania wote regardless of age tujue kwamba digital era itakuwa ina apply sana. Kwa lazima tuende na kasi ile, ili tunaposema $1 trillion economy, basi uanze kumuelimisha mtu kwa nguvu nyingi sana, na tuna imani tutakuwa tumefikia malengo hayo. Kama CRDB tunapozungumzia ujumuishi wa kifedha, hatumaanishi tu kuongeza idadi ya watu wanaofungua akaunti au kutumia huduma za kidijitali. Tunamaanisha kujenga wananchi wanaoelewa namna ya kupanga matumizi yao, kuweka akiba, kuwekeza, kukopa kwa uwajibikaji na kujenga ustawi wa kifedha kwa familia zao. Unaposema kukopa kwa uwajibikaji, ni ile kukopa kwa lengo uliotarajia na kurejesha fedha hizo. Wapo wengine wanaweza kukopa na wasirejeshe, au wapo wengine wakakopa wakaenda kwenye tafsiri tofauti. Tunatambua kazi kubwa inayofanywa na serikali katika kuweka mazingira yanayowezesha matumizi makubwa ya kiteknolojia katika utoaji wa huduma mbalimbali. Matokeo yake tunaona ongezeko kubwa la matumizi ya mifumo ya kidijitali, ukuaji wa uchumi wa kidijitali pamoja na ushiriki mkubwa wa wananchi katika huduma rasmi za kifedha. Ukiangalia kazi kubwa ambayo imefanya na wizara yako, vijana wengi wamejiajiri na wengi wanataka tu kamera tu. Baada hapo mapato yanaongezeka, na hiyo ndo falsafa ambayo tungependa tuione. Lakini mafanikio haya hayatakuwa endelevu na yenye kuleta tija zaidi ikiwa hayataambatana na wajibu mkubwa zaidi wa kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kujengewa maarifa yatakayowasaidia kutumia fursa hizi kwa usalama na kwa manufaa. Unapoenda kwenye mambo ya kidijitali, lazima huduma za kidijitali ziwe salama.
Lakini lazima watu wajue athari zake, na ndio maana serikali ikazingatia mada ya data privacy na imetoa miongozo mikubwa. Kwa hiyo na imani elimu hiyo ikijitokeza itasaidia sana. Katika dunia ya leo, taarifa ndiyo mtaji mkubwa na maarifa ndiyo kinga dhidi ya maamuzi yasiyo sahihi. Mheshimiwa Rasmi, hapa na pause kidogo. Leo naongea nawe kama Mheshimiwa Waziri officially kama daktari, lakini nitaelezea kidogo falsafa ya dokta wangu. Moja ya maeneo ambayo nimeangalia ni upande wa usimamizi bora unaleta tija gani katika mafanikio ya sekta ya fedha, na hasa inapotokea taarifa zisiposimama vizuri kutoka teknolojia inavyoendelea kukua. Ukiangalia kwenye mazingira ya sasa, taarifa zikiwa sahihi zinaongeza tija zaidi, lakini taarifa zikiwa sio sahihi zina athari kubwa. Na hilo ndio lengo ambalo tunataka sisi, pamoja na maudhui ya Zogo Mchongo, mengi yatakayoongelewa hapa ni fursa. Kwa hiyo tuna imani yatawanufaisha zaidi. Katika jitihada za kutoa mchango zaidi ambao ni niliousema, ameongea vipindi vitatu na ameongelea cha leo. Katika vipindi vitatu, ya kwanza ilikuwa imeambatana sana na zile TV za kiduku nyuma hivi, Sebuleni, baadaye kana Gengeni. Yote ilikuwa ni kujaribu kuangalia maudhui yaliyoko kwenye jamii. Lakini ukiangalia leo alichosema itakuwa tofauti. Na hapa nitajaribu kuangalia jinsi ni utofauti upi. Nadhani wamestuka kwa sababu ni mgeni rasmi, kwa sababu ni mmoja wa mtu ambaye unapenda kuchallenge watu. Kwa hiyo na imani tutakuwa na nitakayosema hapa yanaweza kushabainisha na falsafa zako na ukaendelea kuwa mtu ambaye unatangaza vizuri. Ukiangalia simulizi zenye kaa sebuleni, ukiangalia watu wanaoenda kwenye movie, lakini ukiangalia watu ambao wana follow wengi wenye content nzuri, kwa sababu maudhui yao ni yanavutia, lakini sio marefu, mafupi, na ujumbe wake ni mkubwa. Ndipo tulipoamua kubadilisha mtazamo, badala ya kusubiri wananchi waje kutafuta elimu ya fedha, elimu ya fedha ndiyo inawafuata walipo hapo, na ndipo ikazaliwa Zogo Mchongo. Misimu imeshasimuliwa. Zogo Mchongo imekuwa zaidi ya kipindi cha televisheni, imekuwa jukwaa la kujifunza, sehemu ya mazungumzo ya kifamilia, darasa linalowafikia vijana, wafanyabiashara, wanafunzi, Watanzania kwa makundi tofauti. Kwenye Zogo Mchongo kuna siku moja unasikia leo tuna mchongo, na wanaongelea kama wanataka kuanza biashara waanzeje. Tuna imani wako wengi ambao wangependa kuanza biashara lakini hawajui waanzeje. Wakaa kwenye kipindi kile watajifunza jinsi gani ya kuanza biashara, na hayo ni mafundisho ambayo tunayapenda kuendeleza. Ni jambo linalotupa moyo zaidi ni kuona kuwa kila msimu umekuwa ukiongeza hamasa, ushiriki umekuwa na kiu kubwa ya wananchi kutaka kujifunza, na hasa katika upande wa uwekezaji, jinsi ya kuwekeza amana na kuandaa maisha ya baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunapofungua ukurasa mpya wa uzinduzi wa msimu wa 4 wa Zogo Mchongo, hatuzindui tu vipindi vipya 8 vitakavyorushwa kupitia Clouds au kupatikana kwenye televisheni au kwenye YouTube zetu za CRDB. Tunazindua hatua nyingine zaidi katika utoaji wa elimu ya fedha, tukiwa tumejikita zaidi katika eneo la kidijitali kuendana na mazingira ya sasa, mahitaji ya wananchi na maendeleo ya kidijitali. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa kila kipindi kinamuongezea thamani Mtanzania, kinamuongezea maarifa ambayo anaweza kuyatumia katika maisha yake ya kila siku. Tunataka elimu ya fedha isiwe jambo linaloishia kwenye vipindi vya televisheni au kwenye tabia za maongezi, iwe sehemu ya maamuzi ya kila siku ya Mtanzania, Kwa sababu tunaamini kuwa maendeleo ya kweli huanza pale mtu anapokuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa taarifa sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nini njia ambayo tumeitumia sasa? Approach yetu imekuwaje? Katika muktadha huo wa kidijitali, msimu huu mpya wa Zogo Mchongo hatuishii tu kwenye maudhui ya kidijitali, bali hata katika namna ya uendeshaji wa vipindi vyetu. Tunatambulisha mtu maarufu na mfanyakazi wa ziada wa CRDB ambaye akili zake unaweza kusema ni zaidi ya wafanyakazi labda 1000 kwa maana ya maono. Hivyo leo tutamtambulisha mfanyakazi wetu anayeitwa Ele. Tunaona mkuu wa huduma ni mdada. Hakusema tunamshia John, hakusema John, anasema Ele. Nadhani alihisi wadada ni wasikivu na ni wepesi kuelimisha. Kwa hiyo tunakupongeza kwa jina hilo. Sasa usije ukasema kwa nini Ele. Ni msaidizi wa kidijitali anayewakilisha hatua nyingine katika safari ya benki yetu ya CRDB ya kutumia teknolojia katika utoaji wa elimu ya fedha. Kwetu sisi, Ele ni zaidi ya muhusika mpya wa kipindi. Ni udhibitisho wa namna akili mnembe inavyoweza kuongeza thamani katika utendaji wetu wa kuleta mabadiliko yaliyo chanya. Lakini mbali na kujikita kwenye teknolojia na kumleta Ele, kwa kutambua fursa zilizopo kwenye sekta ya sanaa na michezo, tumejaribu kuangalia namna gani Watanzania wanaweza kunufaika na matukio makubwa ya kimichezo ambayo yatapatikana kutokana na matukio mawili ambayo nimeyataja, AFCON na Miss World. Na hii ndio maana halisi ya Zogo Mchongo. Na tunafurahi kwamba tunaanza Zogo Mchongo tukielekea kwenye, kwa hiyo hamasa yetu itakuwa ni kubwa sana. Kwa kupitia vipindi hivi watazamaji watapata elimu ya fedha, pia watapata michongo mbalimbali itakayowasaidia kukuza uchumi wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua hilo, na leo hii kuna content creator. Moja ya michongo itakayosemwa sana mle ndani ni mikopo mahususi iliyotengenezwa kwa ajili ya content creator. Niwapongeze wataalamu wetu wa ubunifu. Tulikuwa na event Mlimani City, tuliona umuhimu wa content creator, tuliona uwezo wao, na tuliporudi tuliandaa mkopo maalum kwa ajili yao. Na mkopo hiyo tuliandaa ikiwa na malengo ya kuwa na masharti nafuu yanayoendana na uhitaji wao. Lakini la pili, tuliandaa mikopo maalum ya wasanii. Hasa wasanii, nimetumia lafudhi hiyo kwa sababu inagusa nyanja zote. Na hili ni kupongeza na ipongeze serikali kwa kuliangalia grupu hili muhimu na kuandaa programu maalum kuwekea zile wanasema instrument za kusaidia wasanii wa makundi haya kupata mikopo nafuu yenye masharti nafuu, lakini ya kuleta mawazo chanya ya ubunifu. Na nakupongeza sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Na wakati unaanza programu hiyo nilipata nafasi kipindi hicho nikateuliwa kwa mwenyekiti wa mfuko wa bodi, na imani kazi ambayo umeifanya na unaenda kuifanya ni kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nahitimisha maongezi yangu, lakini kwanza kipekee nitumie fursa hii kukushukuru kwa mara nyingine tena, na kushukuru kwa sababu ya mambo mengi, pamoja na majukumu yako ya sasa, lakini historia nzima umekuwa mdau mkubwa wa benki yetu. Ahadi ya shukurani haitatosha, ila niseme tu tutaunga mawazo yako yote utakayokuja nayo kama CRDB ili sekta unayosimamia benki yetu ilete tija waweze kunufaika. Mheshimiwa mgeni rasmi, matumaini yetu ni kuona vipindi kama hivi ambavyo vimejikita katika elimu kwa wananchi pengine vitengenezewe na viangaliwe kwa jicho tofauti. Ukiangalia alivyosema mkuu wa masoko, ameongelea the power partnership ambao wadau wetu, ameongelea TV zinazoonyesha hiki kipindi. Baadaye kama kitakuwa ni kizuri zaidi, kinaweza kuangaliwa kwa mapana zaidi katika eneo la upande wa wizara yako, Wizara ya Habari, ni jinsi gani kinaweza kumerge katika fundamental principle ambazo uziangalia jinsi ya kukuza elimu ya fedha kwa hao. Uwekezaji ambao benki imeshaufanya tayari imefanya katika vipindi hivi ni mkubwa, na ndio maana tunasema zamani mabenki yamekuwa yakitoa elimu kwa mabillboard. Ni rahisi, tumepita mabasi yamepangwa, tunaongea, lakini kipindi hiki kiko tofauti kwa sababu kinahitaji maandalizi ya ziada, kinahitaji watu kuandaa, watu kujifunza maudhui, lakini kuandaa somo kwa mapana. Na hili niseme tu, sio kwa kujivunia. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua Mheshimiwa Waziri Mkuu anatuita benki kiongozi. Sio kwamba ni tofauti, ni kutokana na ubunifu. Na katika hili niseme kwa sasa ni CRDB pekee yenye kipindi maalum ambacho kina maudhui kama hiki kwa sasa. Kwa maana hiyo niwatumie fursa hii kuwashukuru sana wenzetu ambao tumekuwa nao kwa safari ndefu, Clouds Media na Infocus. Nawashukuru sana kwa maana ushirikiano umetupa mkubwa na tumefika hatua kubwa sana hii. Pamoja na hayo, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu walioungana sisi. Nashukuru sana Alliance Life Assurance. Asante sana. Huyu bwana amekuwa akitusupport sana kwenye upande wa marathon, lakini naye ameshaona fursa upande huu, kwa sababu tunapotoa elimu sio elimu ya kidijitali tu ya fedha, maana elimu ya fedha inagusa huduma za bima, na hiyo tutaendelea kufanya hivyo. Nawashukuru sana Coca-Cola kwanza kwa support yenu kubwa. Brooklyn Media nawashukuru sana, A1 Outdoor, Shuvile na Mr. Chu. Of course, nilipokuwa nasoma hapa nikasema Mr. Chu. Kwa kweli kama yuko ukumbini angesema nikampongeza kama yupo, lakini nampongeza kwa kuja na ubunifu wa jina Chu. It's not bad. Napenda kuwaalika Watanzania wote kufuatilia kwa karibu vipindi vyote vya msimu huu. Pia washirikiane na familia zao kuangalia kwa umakini fursa zilizopo. Na wakaribia sana marafiki zetu, na muhimu zaidi waangalie maudhui yaliyopo na ni fursa zipi wanaweza kuzichukua na kuleta tija kwao. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wengi kwamba huduma za kidijitali ni salama sana, ni salama sana. Tutumie muda huu wa kipindi hiki kujifunza, na kutakuwa na mafunzo ya nini unapataje na usalama ukoje. Mwisho, hili ni kwa ajili ya wadau wetu wa habari. Niwaombe sana waandishi wa habari. Hii habari ni sehemu ya content yako. Unaweza ukasema imekuja na CRDB, lakini na imani ukiamua kuifanya iwe habari yako kila siku, watazamaji wengi watavutiwa na habari yako. Niombe mjitahidi sana, na tunaomba mmekuwa mkifanya vizuri, muifikishe habari hii kwa Watanzania walio wengi ili wanufaike na maudhui na michongo iliyopo na utayari wa benki yetu katika kuhudumia. Mheshimiwa mgeni rasmi na wadau wote, nawashukuru sana. Nasema karibuni tuburudike na benki yenu ya CRDB. CRDB ni mimi, CRDB ni sisi. Asanteni sana.
Samani. Na, asante.
Dokta, na mimi ni kabla sijasahau, naomba umkaribishe pia mgeni rasmi. Yes, aweze kuendelea. Niko so excited.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii sio kwa bahati mbaya, yaani ni mpangilio uliopangwa sio kwa mchongo, kwa sababu kwa hiyo ukija hapa baadaye uwe excited. Kwa hiyo kila mtu yuko excited, lakini kwa heshima na taadhima, kwa baraka za Mungu, naomba nitumie fursa hii kukaribisha sana mgeni rasmi uongee na wadau na Watanzania wote kwa ujumla katika habari njema kutoka CRDB. Karibu sana.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.